Vipi mpenda soka ambaye unaendelea kufuatilia Asam Sports ndani ya Asam Online TV, ni kukaribishe sana katika dakika chache za Mapinduzi Cup, ambapo kama kawaida nitakayeziongoza ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Na leo katika dakika chache za Mapinduzi Cup mwaka 2025, kama kawaida tumekuandalia habari motomoto zinazohusiana na Mapinduzi Cup mwaka huu 2025. Siku ya jana tulishuhudia mtanange mkali kweli kweli ambapo ulichabangwa kati ya Burkina Faso dhidi ya Kenya. Walishuka dimbani na kutoana suluhu. Mtanange huo wa kukata na shoka ulitamatika dakika 90 za mwamuzi kifirimbi kikilia, ikiwa ubao wa magoli ukisoma bao 1-1. Hii ikimaanisha waligawana alama 1-1 siku ya jana. Lakini kuelekea mchezo wa leo, Burkina Faso licha ya kuwa siku ya jana alitoka draw, aliweza kuongea machache kuhusiana na mchezo wa leo ambao wanaenda kuvaana na Zanzibar Heroes.
We have some small things, but I think today they will be recovering and they have ability to make it difficult for us. But we are ready for that. We are ready for that. We are here for the competition. We will try to play all the game with our serious, our power, and try to do the best always to win the game.
Okay, hivi ni vitisho kutoka kwa Burkina Faso, namna ambavyo vitisho hivyo tutaenda kuvishuhudia leo katika uwanja wa Gombani majira ya saa 1 kamili. Lakini kama kawaida, mtazamaji wa Asam Sport, huwa tunakuletea yale maswali ambayo wewe mtazamaji una nafasi kubwa ya kujibu kupitia comment section. Lakini pia tunazunguka katika jamii kusikiliza maoni ya vijana mbalimbali, vijana wapenda soka, vijana wazalendo ambao soka inatiririka katika mishipa yao ya damu. Kwa siku ya leo maswala ambayo nimekuandalia ni swala hili la kwanza ambalo linasema, unafikiri mashabiki wa nyumbani wana mchango gani kwenye morali ya wachezaji wa Zanzibar Heroes katika mchezo wao wa leo dhidi ya Burkina Faso? Je, kiwango cha mashindano ya Kombe la Mapinduzi kinalingana na matarajio yako ya mwaka huu? Ukizingatia mfumo ni mpya ambao umekuja, lakini pia namna ambavyo timu zinaendelea kushuka dimbani. Je, ndivyo ambavyo matarajio yako yalivyokuwa? Una nafasi kubwa ya kutoa maoni yako, lakini tukasikilize na maoni kutoka kwa vijana hao, wao wana yapi ya kusema kuhusiana na maswali haya.
To me matarajio ni makubwa tu, hasa Zanzibar Heroes ninavyoiamini ni timu ambayo inapokuwa inacheza mashindano haya, hasa tukiwa huko nyumbani huko katika suala la Kombe la Mapinduzi, effort na jitihada nyingi ambazo wanakuwa wanatumia ni nzuri, wachezaji wanakuwa wanajitoa, wanajituma. Washabiki wa Zanzibar Heroes wana mchango mkubwa katika Kombe la Mapinduzi kutokana na kombe hili kwanza linachezwa nyumbani, afu wao ndo kipaumbele. Kwa hiyo natakiwa kitu kimoja katika kushangilia na kuipa nguvu Zanzibar Heroes ili iweze kutoa kombe hili. Kila tukiwa wamoja hivi tunazidi kuipa Zanzibar Heroes nguvu ya pamoja.
Yani imevuka yale matarajio watu walivyokuwa wanatarajia kama itakuwa, yani imezidi ubora sasa. Na ligi ya mara hii ina ushindani mkubwa sana, na haswa kwa walioanzisha Zanzibar Heroes. Na wao yani walivyo sasa kwa ligi mara hii kwa ushindani wao, yani wao sasa inaonyesha jinsi gani kombe wanalitaka walichukue. Mashabiki wa Zanzibar Heroes wana mchango mkubwa sana haswa katika mchezo wa leo, kwa sababu mchezo wa leo ndo unabeba matumaini ya Wazanzibari. Kwa mashabiki wana mchango mkubwa sana, na wao ndo wataifanya Zanzibar Heroes kwa mchezo wa leo kama itafanya vizuri au isifanye vizuri, kwa ajili ya hamasa yao ya kuingia uwanjani.
Okay, sisi ni jamii na hao ni vijana katika jamii zetu zilizotuzunguka. Ni maoni yao binafsi ambao wao kama wao wameyasema kutokana na maswali haya ambao nimekusogezea siku ya leo. Usione wivu mtazamaji wa Asam Sports, kama ninavyokusisitiza kwamba una nafasi bado ya kudondosha comment yako hapo katika comment section. Basi nikwambie hadi hapa ndio tamati, lakini sio tamati ya kutamatika, ni tamati ya kuianza. Tukutane majira saa 1 kamili katika viwanja vya Gombani Pemba, tukashuhudia mtanange mkali kati ya Zanzibar Heroes na Burkina Faso. Baadaye turudi hapa kwa pamoja tuje tujadili kile ambacho tumekiona kwa siku nzima ya leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Sport Lady Rehema Shaibu, Rebela jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara.